Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Classic baby.
Kodi za Kitaa.
E bwana, mambo vipi? Kodi za kitaa ndo zimetufanya tufike hapa leo Manzese, lakini pia kwa udhamini mkubwa wa PMBet, wao wanakuambiaje Zuu?
Wanakuambia pesa yako ni sehemu moja tu unaweza ukawekeza kupitia pmbet.co.tz. Tuna mchezo kibao ya kasino pale kwenye Royal Win Plus. Uweze kujishindia zako Toyota Harrier. Ni wewe tu, unachelewa wapi wewe?
Ni wewe. Sawa. Sasa mimi hapa Teddy kama unavyonijua kama kawaida, na leo kodi yetu inasemaje kwamba ukimkuta mshikaji wako, yani demu wa mshikaji wako au mpenzi wa bwana wako, si ndio? Anachiti, si ndio? Utamfuata, utaenda kumwambia kwamba oya, nimemkuta fulani, kwa mfano nimemkuta Zuu yuko na the guy, au utapita na zako.
Ngoja kwanza. Kwa mimi naonekana na cheat.
Mimi nimesema, mbona anajiwahi mapema mapema?
Ah, okay. Ah, okay.
Sisi tunapita tuna maoni ya wadau, si ndio?
Sawa, sawa. Mimi nakubaliana na wewe.
Au nianze na wewe, ukimkuta sasa hapa kwa mfano kama mimi bwanangu mimi hapa na cheat, utakuja kuniambia au utapita na zako?
Wewe unaonaje?
Ah, bwana, kwanza hii issue bwana, kuvunga siwezi, lakini kulingana na shemeji mwenyewe. Unajua kuna mashemeji wengine hata wewe na kwenyewe umeingiemo, unajua eh?
Eh.
Sasa hawa mashemeji kama hao bwana, yaweza kuwa siri ambayo nataka kuifichua na wewe umo kwenye hiyo siri.
Ah. Okay.
Kwa hiyo unajua kulingana na shemeji mwenyewe unajua. Lakini kama shemeji ambaye ni wa kwake peke yake, sawa, it's fine. Lakini kama shemeji ambaye hata kwenye hiyo siri na wewe umo, siwezi kusema.
Ukimaanisha kwenye siri na wewe ukimaanisha kwamba na wewe
Kamla shemeji.
Ilikuwa ishanitokea, ni kwamba hivyo ishanitokea. Yaani kwamba kidogo ni shetani alinipitia, nilikuwa ni date na demu wa rafiki wangu, si ndio? Alafu ni swali ambalo ni experience. Alafu nikakuta huyo demu nani ayupo na mwanaume mwingine, tulikuwa kwenye nani party, night party, nani night club. Sawa? Sasa nilitamani kumwambia yule, lakini sasa ni yale maumivu ninayachukua kama mimi sasa. Yaani kama mimi nilikuwa nachitiwa. Si unaelewa? Yaani kwamba siwezi nikamwambia kwa sababu yule ni mume mwenzangu. Kwa hiyo yale maumivu niyachukue mimi kama mimi. Kwa hiyo kusema kweli, lakini kama ni mtu wa mtu mwingine mimi nitamwambia, of course nitamchana kwamba sio vizuri shemeji hivi na hivi. Kwa hiyo sio tu kwenda kumwambia, nitaanza vurugu mimi kama mimi.
Namwambia eh.
Yaani unaenda kabisa mzima mzima, unaenda kumwambia bwana nimemkuta kama mfano
Ila lazima nichukue ushahidi. Lazima nichukue ushahidi ili nikimpelekea taarifa nimpelekee taarifa ambazo zimekamilika.
Ili msije mkakutana mabaya.
Tusije tukapambana baadaye akaniona mimi mbaya.
Kwa hiyo umesema utamrekodi.
Eh, namrekodi namwambia.
Ah, okay.
Nachukua ushahidi namwambia, ila lazima nipate ushahidi kwanza.
Okay.
Sipeleki taarifa ambazo hazina ushahidi. Nitasutwa.
Wewe ashai kuja mwenzako akakwambia nimemkuta bwanangu yuko na fulani? Hujawahi. Kwa hiyo yani wewe mwanaume wako yuko safe. Yaani hao wote waliotoka nao hawana hayo mambo.
Hawana hayo mambo hapo kama mimi.
mimi na swali. Mimi na swali hapo. Wewe umesema kwamba lazima uende mambo kwa ushahidi. Labda unamkuta huyo rafiki yako, unajua naka sasa hivi wengi wanakutana na changamoto za mapenzi. Unamkuta anashindwa kufanya kazi, mawazo, anahisi kwamba bwana yake anamchiti, ila kama unavyosema sina ushahidi, labda tu anaona zile test, unajua zile, au yuko busy sana, ila wewe ndio rafiki yake pekee au best friend yake pekee ambao ulishai kuona kwa macho yako. Shanielewa? Na anakuamini. Shanifahamu, lakini pia unamwona situation anayopitia na ushahidi una, still utakaa nalo mpaka nataka kuona. Kuna watu wanajiua kama unafuatilia sana TikTok kwa sababu ya mapenzi. Utakaa nalo hivyo hivyo, usubiri ushahidi, mwenzio akaweka vidonge pembeni, nataka kujua, au utachukua hatua gani?
Nitakaa nao kwanza mpaka nipate ushahidi. Naogopa kusutwa.
Unaogopa nini sasa?
Mwisho wa siku akija kupatana mimi nitaweka wapi sura yangu? Alafu ushahidi sina.
Wewe unahisi kuna mapenzi ya kupatana sasa hivi?
Ndio. Watu wanapatana alafu unakuja kuaibika, unaaibika vibaya.
Mimi? Mimi namwambia.
Umwambie. Wewe.
Hata mimi pia namwambia.
Ah, sio kwa sababu huyu kasema atakwambia.
Hapana, mimi siwezi kumficha kwa sababu ni ndugu yangu.
Eti eh?
Yeah.
Sawa, lakini mapenzi hayaingiliwi. Vipi wakiingia ndani wakiomba na msamaha?
Watajua wao wakiwa ndani, lakini mimi lazima nimwambie kwanza.
Na mimi nitakula buyu.
Kwa nini?
Basi.
Ushaikuumizwa wewe?
Ah, nimeshakuumia.
Huyu anaonekana mapenzi hayaingiliwi.
Umesikia? Umesikia nakwambia? Yaani mimi nishawahi kuumizwa. Alafu sipendi yani nimuumize na mtu mwingine. Ila unajua kadiri ninavyokwenda yeye mwenyewe atakuja kujua.
Yaani maana yake kuchiti kupo yani.
Ah, kuchiti kupo.
Vikwepeki.
Wewe unaweza ukakwepa kuchiti?
Jibu bwana.
Wewe mimi unanionaje? Mimi unanionaje? Naweza kuchiti au sichiti? Mimi unanionaje?
Wewe, wewe unaweza tena sana.
Kwa nini? Muonekano wangu au kitu gani?
Vishawishi.
Na vishawishi. Cha kwanza.
Usishakwambia vishawishi.
Nyie huyu.
Nimeipenda sana.
Okay.
Tena wanja. Nimeipenda sana wanja.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Wewe umesema kwamba huwezi kumfuata kumwambia. Wanasema ni bora ujue ukweli ambao utakuumiza kwa muda mfupi. Si ushanielewa eh? Kuliko kukaa katika dunia ya uongo ambao the end of the day ukweli tutakuja kufahamika. Wewe upo katika kitengo gani? Uambie ukweli umie ila ushajua ukweli, au udanganywe ili usiumie?
Mimi sitaki nimwambie ukweli ili aumie kwa sababu hivyo vitu mimi navijua. Alafu nikwambie kitu. Yaani mpaka nakwambia hivyo. Mimi nishai kumuona mtu na shemeji yangu kabisa wa blaza yangu, lakini sijawahi amwambia.
No, sitamfuata.
Kwa nini?
Siwezi nikamuumiza, ajue yeye mwenyewe na pia ataniona mbea.
Kwa hiyo unaogopa kuonekana mbea?
Yeah.
Lakini ni best friend wako.
Yeah.
Kuna msemo mmoja unasema bora uniambie ukweli lakini unisaidie kuliko uniambie uongo ambao at the end of the day ukweli utajulikana. Wewe uko upande gani?
Kumwambia ukweli ni sawa, lakini pia atakuona mbea. Atakuona ni kama humpendi.
Kwa bora upite na zako.
Okay. Kwa hiyo uko kwenye kundi bora nipite na zangu.
Yeah.
Kwa mfano sasa ikatokea labda wewe hapo shoga yako akaja akakwambia, bwana nimemuona mwanaume wako uko na mwanamke mwingine, utamfikiriaje shoga yako? Mbea au ananiambia kweli?
Sitamfikiria chochote kozi nitaanza kuchunguza mwenyewe.
Utatafuta ukweli.
Yeah.
Mimi lazima nikamwambie kwa sababu mimi siwezi kumuona mwanangu kitu anachofanywa pale, lazima niende nikaseme.
Sasa kuchiti sikupo tu siku hizi, kila mtu anaruka na mtu kila, yani hivyo kimya kimya.
Ndio mfano sasa kama wewe ukafumba, yani wewe bwana wako wewe rafiki yako akamkuta anatembea na bwana na mtu mwingine, wewe utajisikiaje?
Unajua nyinyi wanaume nyinyi hampendagi ile kusema, ila sisi hapa wanawake kidogo tuna, yani hatunaga makaba. Mafrija ya gandishi. Mimi namfuata namwambia bwana Ezu, mimi nimemuona fulani yuko na fulani, imeisha. Sema nikiwakuta kesho yake nitaumbuka eh?
Sasa hivyo.
Unajua eh? Yaani anaomba na msamaha yanaisha. Wewe unaonekana snitch wewe.
Hamna.
Kwa hiyo umesema utamfuata, utamwambia mshikaji, bana mimi nimemkuta labda msichana wako yupo na mwanaume mwingine anakuchiti.
Bila chenga, yani live bila chenga.
Mimi nakufuata kweli, maana mimi siwezi kumuona mwanangu kitu anachofanyiwa huko afu hajui.
Mwanao ukamfuata kweli, unasema umemwambia ukamshauri bwana hivi na hivi na hivi na hivi, afu akakuona wewe snitch. Utamwacha mshikaji wako au utaendelea jinsi akuone wewe ni snitch?
Mimi nitamwacha.
Akuone wewe snitch.
Yeah. Bora nione snitch.
Codezakita.